بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. مولاي يا أبا عبد الله، ليتني كنت معك في أرض كرب وبلاء. ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. رزء أطل فجل في الأرزاء، زفراته هبت على الغبراء، يا نكبة عمت على كل الورى، عمت على الآفاق والأرجاء. تالله رزء محمد أوهى القوى وطوى الضلوع ومض في الأحشاء. اليوم قد فقدت أباها فاطم، فقدت أباها أرأف الآباء. من ذا يعزي المرتضى في المصطفى والأنبياء بسيد الأمناء. من ذا يعزي المجتبى في جده حسن الزكي وسيد الشهداء. Kifo cha al-Imam al-Hussein, msiba mkubwa wa Imamu Hussein, lakini kabla yake msiba wa Mtume Muhammad ni msiba mzito ambao kwa kweli msiba wa Mtume kabla ya msiba wa al-Imam al-Hussein hakuna mahala ambapo haukuhuzunisha. Ewe msiba ambao ammat ala kulli alwara, ulienea kwa watu wote, ulienea kila mahala na kila upande. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, msiba wa Mtume Muhammad kabla ya msiba wa al-Imam al-Hussein uliwafanya Waislamu wanyong'onyee, ulifanya mbavu ziume, ulifanya matumbo yashtuke. Leo hii tukimkumbuka al-Imam al-Hussein katika siku ya kwanza ya Muharram, lakini vile vile tunamkumbuka Mtume Muhammad ambaye katika kukumbuka msiba wa Mtume, Fatima mama yake Hussein alimkosa baba yake. Lakini Fatima hakumkosa baba tu hivi hivi wa kawaida, alimkosa baba ambaye hakuna baba mwenye huruma duniani kama vile baba yake Fatima. Alyawma qad faqadat abaha Fatimun, faqadat abaha ar'afa al-abai.
Ndugu zangu wapendwa, nani wa kumpa pole Mtume? Nani wa kumpa pole Ali kwa msiba wa Mtume, lakini na kwa msiba wa al-Imam al-Hussein? Nani wa kuwapa pole mitume wa Mungu kwa sababu ya Mtume kuondoka duniani, lakini na kwa sababu ya leo kuondokewa na al-Imam al-Hussein? Nani wa kumpa pole Fatima? Nani wa kumpa pole Ali? Nani wa kuwapa pole mitume? Man dha yu'azzi al-murtada fi al-Mustafa wal anbiya'u bi sayyidil umanai, man dha yu'azzi al-mujtaba fi jaddihi Hasan az-Zaki wa sayyid ash-shuhada'i. Nani wa kumpa pole al-Imam al-Hasan kwa msiba wa babu yake Mtume kabla ya al-Imam al-Hussein? Nani wa kumpa pole al-Imam al-Hasan kwa msiba wa babu yake, lakini kwa msiba wa mdogo wake Hussein? Nani wa kumpa pole Mtume katika masiku tuliyokuwa nayo kwa msiba mzito wa Abi Abdullah al-Hussein? Ya nakbatan ammat ala kulli alwara, ammat ala al-afaki wal arjai. Kwa kuwa wapole wa kupewa pole wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad. Siku hii ya leo ambayo ni siku ya kwanza, tutapata baraka ya kikao hiki kwa kusoma na kuelezea msiba wa Mtume Muhammad. Lakini kabla ya kueleza msiba wa Mtume, ni vizuri tukamtambua kwa juu kwa haraka haraka Mtume Muhammad. Kwanza, ismuhu, jina lake Mtume alikuwa ni nani? Mtume Muhammad babu yake al-Imamu al-Hussein alikuwa akiitwa Muhammad. Abuhu, baba yake Mtume alikuwa akiitwa Abdullah. Ummuhu, mama yake Mtume alikuwa akiitwa Aminatu bintu Wahab. Jadduhu, babu yake Mtume Muhammad alikuwa akiitwa Abdul Muttalib. Khalifatuhu, khalifa wake, mrithi wake aliyemuhusia kwamba mimi nikifa kiongozi baada yangu ni fulani, ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, baba yake al-Imam al-Hussein. Wiladatuhu, mazazi yake Sayyiduna Muhammad aliyefiwa ni mjukuu wake na mwanawe al-Imam al-Hussein, amezaliwa siku ya Ijumaa mwezi 17 mfungo 6 baada ya kuchimbuka alfajiri, baada ya kudhihiri wakati wa alfajiri, mwaka wa tembo, katika mji wa Makka mtakatifu. Sifatuhu, katika sifa za mtume za kimaumbile, mtume katika sifa zake alikuwa ni fakhman mufakhama. Alikuwa ni mzuri wa umbile, ana kifua kipana, mabega mapana, Anapendeza, ukimuona utaona hili ni dume lililokamilika. Naomba salawatu kwa hiyo taabiri. Yatalaala wajhuhu, uso wa mtume ukiuangalia unang'ara kama vile unavyoona mwezi mng'avu, mwezi 13, 14, 15, Lailatul Badri. Alikuwa na kichwa cha kupendeza, sio bichwa kubwa sana wala kijikichwa kidogo. Adhimul hama. Alikuwa sio mrefu mno mtume, wala sio mfupi, ni mtu wa kati na kati. Alikuwa na rangi ya kunde, si mweupe sana wala si mweusi sana. Alikuwa akikaa akijitokeza, unamuona anang'ara, anapendeza. Akizungumza, kando kando ya meno yake kunatoka nur. Alikuwa na ndevu nyingi za kupendeza. Uso wake umenyooka, hauna mafindofindo, hauna vishimo vishimo. Alikuwa kwa kifupi, alikuwa mzuri, akimshinda Nabiyullahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Bi'ithatuhu, Mtume Muhammad, babu yake al-Imam al-Husaini tuliyokusanyika kwa ajili yake, alitumwa, alipewa utume mwezi 27 wa Rajab. Mwezi 27 Rajab alikabidhiwa mikoba kama mtume. Ashharu zawjatihi, wake zake mashuhuri mtume wa kwanza ni as-sayyidatu Khadija, wama adraka man hiya Khadija. Na mtume alipokuwa na Khadija hakumuolelea mpaka Khadija alipokufa, ndiyo mtume akaoa wanawake wengi, lakini kipindi cha Khadija alibaki na Khadija. Wama adraka man hiya Khadija. Katika wake zake mashuhuri ni Sayyidatu Ummu Salama. Ummu Salama aliyepokea tukio la Karbala. Auladuhu, watoto wake mtume wanaume walikuwa watatu, Al-Qasim wa Tahir wa Ibrahim. Banatuhu, binti zake, binti aliyetoka kwenye mgongo wa mtume ambaye amemzaa mwenyewe, acha wale aliyowalea, ni mmoja tu, Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuniyatuhu, kunia yake Mtume Muhammad, babu yake al-Imamu al-Husain, akijulikana kwa jina la Abul Qasim. Abul Qasim. Abul Qasim. Alqabuhu, lakabu zake, alikuwa akiitwa Rasulullah, mtume wa Mungu, akiitwa As-Sirajul Munir, taa inayozagaza, akiitwa As-Sadiqu, mkweli ambaye hajawahi kuongea urongo, akiitwa Al-Amin, muaminifu, hajawahi kufanya khiana, akiitwa Al-Mustafa, mteuliwa. Haitaki salawatu jamani hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika khasaisuhu, khasais zake, yani mambo ambayo ni special kwa mtume, alikuwa siku zote ukimuona ana furaha, uso wa bashasha. Alikuwa na tabia, anaweza kuishi na mtu wa aina yoyote. Alikuwa mtume akikaa, akisimama, lazima amtangulize Mungu, lazima amtaje Mungu. Akiingia kwenye baraza kama hili, anakaa kule mwisho ambako ndiyo mwisho wa majlisi wa kikao, hawatawanyi watu ili aje akae mbele.
Haongei isipokuwa lile ambalo linamuhusu, hajisemei ovyo ovyo. Anapoona jambo la haki harudi nyuma. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Na khasais nyingi ambazo hatuna muda wa kuzitaja. Afdalu ashabe, katika maswahaba wake bora zaidi babu yake al-Imam al-Husain ni hawa wafuatao: Salman al-Farisi, Abu Dharr, Al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, Ammar ibn Yasir, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Hudhaifa ibn al-Yamani, Abu Ayyub al-Ansari, Khuzaima ibn Thabit al-Ansari. Hawa ni maswahaba wake waliokuwa maarufu. Usije ukaniuliza, shekhe, mbona hujamtaja Ali? Mbona hujamtaja Ali? Ali ni zaidi ya sahaba. Ali huwa ma'a nabiyin wasiddiqin washuhada. Ali daraja lake la sio daraja la masahaba, ye yuko daraja la juu zaidi, yuko daraja la mitume, daraja la mashuhada, daraja la watu wema, daraja la juu ndilo alilokuwepo Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hurubuhu, vita vyake mtume ni vita vya Badri, vita vya Uhudi, vita vya Ahzab, Khaybar na Hunain. Naqshu khatamihi, maandiko ya pete yake. Pete ya Mtume Muhammad ilikuwa imeandikwa hivi kwenye kito chake: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muddatu umri, umri wa Mtume Muhammad mpaka anaiaga dunia ilikuwa ni miaka 63. Kifo chake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya riwaya zinasema kwamba alipewa sumu. Nani aliyempa sumu? Vile vile kuna maneno, baadhi wanasema kwamba ni mwanamke wa Kiyahudi, na wengine wanasema sio yeye, na wengine wanasema Mtume amekufa kifo cha kawaida. Kifo chake kilikuwa ni mfungo 5 Safar mwaka wa 11 wa Hijiria, tarehe 28 mfungo 5 mwaka wa 11 Hijiria. Kaburi lake alizikwa Mtume chumbani kwake pale pale alipofariki, na leo hii kaburi lake Mtume Muhammad, babu yake al-Imam al-Hussein, liko ndani ya msikiti wa Madina. Naomba nirudie tena hapo. Leo hii kaburi la Mtume Muhammad liko ndani ya msikiti wa Madina, haliko mbele wala haliko nje, liko ndani ya msikiti wa Madina. Historia fupi, maisha mafupi ya kumtambua babu yake Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini msiba wa Mtume? Kwa nini tukumbuke leo msiba wa Mtume Muhammad? Kwa sababu Mtume ndiye aliyefiwa, Mtume ndiye aliyeondokewa. Mtume kaondokewa na nani? Mtume kaondokewa na Huseni, ambaye mwenyewe Mtume alikuwa akisema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba man yuhibbu, Mungu mimi ninampenda Huseni, fa ahibba man yuhibbu, yoyote atakayempenda Huseni, Mungu na wewe mpende. Aliyefiwa ni Mtume, aliyefiwa ni Mtume ambaye siku moja amekita miguu Amekita magoti, amekita mikono, anafanya kama vile farasi. Amekuja Husaini na Hasani wamekaa juu ya mgongo wake. Anamwambia bwana mmoja aliyowaangalia na kuwaambia kwamba mmepanda kwenye mgongo wa mtu mtakatifu, haijawahi kutokea. Yeye akamjibu akamwambia, wa ni'ma rakibani huma, bora ya viumbe, bora ya wanadamu waliopanda kwenye mgongo uliokuwa wa mtu ambaye si mtu wa kawaida ni huyu Hasan na Hussein. Aliyefiwa leo ni Mtume Muhammad. Aliyefiwa ni Mtume Muhammad ambaye Fatima alipojifungua Hussein akamfunga kwenye kitambara akapelekewa Mtume Muhammad. Mtume alipopewa mwanawe na mjukuu wake, alichokifanya akaanza kulia. Anamwambia Fatima, Fatima, unampenda huyu? Anamwambia ndiyo, nampenda, ni mwanangu. Anamwambia huyu atakuja kuuawa katika ardhi ya Karbala, kipindi ambacho mimi sipo wala baba yake hayupo wala wewe haupo. Fatima akamuuliza Mtume, akamwambia sasa nani atakuwepo? Akamwambia watakuwepo watu wanaonipenda mimi na wewe na baba yake na kaka yake na huyu. Watu hawa watamlilia, watu hawa watamuenzi, watu hawa hawatomsahau. Aliyefiwa leo ni Mtume Muhammad. Siku moja mwenyewe Mtume amelala, ghafla Mtume akashtuka usingizini. Anashtuka usingizini, Ummu Salama, Mwenyezi Mungu amridhia, anaingia kwa Mtume, anampata Mtume analia. Mtume amefadhaika, analia. Anamwambia, ya Rasulullah, ni kitu gani kinachokuliza? Mbona huna raha, huna amani, unalia, kuna nini? Anamwambia, kinachoniliza, muda sio mrefu amekuja Jibrail akanipa habari kwamba mwanangu Hussein atauawa kando kando ya mto Furati. Amenionyesha mauaji yake na amenipa mchanga ambao atauawa Hussein, mchanga wa Karbala. Mtume akachukua mchanga ule akampa Ummu Salama, akamwambia Ummu Salama, mchanga huu nenda kauhafidhi, udongo huu hafidhi. Siku ukiona udongo huu umebadilika umekuwa pande la damu, basi tambua kwamba mwanangu Hussein ameuawa katika ardhi ya Karbala. Siku ya 10 ya Ashura, Ummu Salama akenda akauweka mchanga kwenye chupa. Siku ya Ashura, Ibn Abbas anamjia Ummu Salama huku analia, anamwambia habari nilizozipata, nimelala usingizini huu mchana wa leo nikamuona Mtume ni ash'ath aghbar, Mtume ana vumbi, nywele zimemtimka. Nikamuuliza, ya Rasulullah, una nini? Mbona una vumbi unatisha namna hiyo? Akaniambia, sasa hivi nimetoka kuokota damu zilizomwagika za Huseini na watu wake, ameuawa katika ardhi ya Karbala. Ummu Salama akamwambia, ngoja, kuna kitu aliniambia Mtume. Akaenda mpaka ndani akapata chupa aliyoweka udongo wa Karbala umebadilika, umekuwa ni damu tupu. Akajua kwamba kweli Kwamba kweli Hussein amekufa. Aliyefiwa ni Mtume Muhammad siku hii ya leo. Na mwenyewe Mtume mapenzi yake kwa Ahlul Bait yalikuwa sio mapenzi ya kwa sababu ni watu wake, la, ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nachowaombeni, nachowatakeni, muwapende wanangu, mkipenda kizazi changu. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Chote. Lakini iulize tarikhi, wamemfanya nini Hussein? Yale yaliyotokea katika ardhi ya Gaza na Palestine ni theluthi ya yaliyofanywa katika ardhi ya Karbala. Aliyefiwa siku hii ya leo ni Mtume mwenyewe. Mtume maradhi yalipomzidi ya kichwa akasimama. Ammar bin Yasir wamekwenda kumtembelea, wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, kama kifo kitakufikia, man yughasiluk, nani atakukosha katika sisi maswahaba wako? Mtume akawajibu maswahaba, kama nitakufa atakayenikosha ni ndugu yangu na mdogo wangu na khalifa wangu na mrithi wangu Ali ibn Abi Talib, na hatosumbuka kwenye kunikosha, kwa sababu kila kiungo atakachokinyanyua Ali kunikosha, watakuwepo malaika wakimsaidia kwenye kunyanyua viungo vyangu. Mtume akamgeukia Ali, anamwambia Ali, idha ana mit, nitakapokufa Ali, nenda kwenye kisima kinachoitwa Bi'ru Ghars, kachote maji kwenye kisima kile, kwa sababu maji yale ni katika maji ya peponi. Wewe ndio unikoshe, na wewe ndio unitie sandani, na wewe ndio unitie manukato. Masahaba wakamuuliza Mtume, tukukafini katika sanda gani? Mtume akasema, naomba mnikafini katika hizi nguo zangu nilizokuwa ninazitumia kuswalia, au mnikafini na nguo inayotoka Yaman au mnikafini na nguo inayotoka Misri nyeupe. Wakamuuliza, ya Rasulallah, kaifa salatu alaik, ya Rasulallah, vipi tukuswalie? Wewe ulikuwa ndio imamu unatangulia mbele, leo unaondoka duniani, tutakuswalia vipi? Fartajatil ardu bilbuka, ardhi ikalia iliposikia habari za kufa kwa Mtume. Mtume akawaambia maswahaba wake, afallahu ankum, Mungu awasamehe, mtakaponikosha mkanitia sandani, niwekeni katika janaenza langu vizuri, ndani ya nyumba yangu, kando kando la kaburi langu, alafu tokeni, niacheni peke yangu kwa muda wa lisali moja, kwa sababu wa kwanza atakayeniswalia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wa pili atakayeniswalia watakuwa ni malaika, na malaika wa kwanza atakayetangulia kuniswalia ni Jibril, kesha Israfil, kesha Mikail, kesha malaika wa mauti.
wakiwa katika jeshi kubwa, alafu ingieni kuniswalia gurupu baada ya gurupu, ingieni kuniswalia gurupu baada ya gurupu, na waanze wale watu wa nyumbani kwangu, alafu wafuate watu wengine, alafu waje wanawake, alafu waje watoto, wapite kwa daraja kuniswalia wakiwa magurupu. Masahaba wakamuuliza tena Mtume, faman yudkhiluka kabraka ya Rasulallah, nani ataingia kaburini kuupokea mwili wako kuuweka? Mtume akawaambia, watu wangu wa karibu katika kizazi changu ndio waingie kaburini kuupokea mwili wangu, wakisaidiana na gurupu kubwa la malaika. La taraunahum, nyinyi hamuwaoni, lakini wao wanawaoneni. Qumu faaddu anni ila man waraikum, nyanyukeni, nendeni muwapelekee habari wale ambao hawapo katika kikao hiki. Mtume akawahusia Ansar, akawahusia Muhajirin, akawahusia maswahaba wote, akachukua mkono wa mwanawe Fatima, akaukamata mkono wa Ali, akachukua mkono wa Ali akauweka juu ya mkono wa Fatima, na yeye akaweka mkono wake juu yao. Mtume alipotaka kuzungumza akashindwa, machozi yakamtoka. Ali alipomuona Mtume analia, na yeye akawa analia. Fatima na yeye akawa analia, Hasan na Hussein wakawa wanalia kwa sababu ya kilio cha babu yao Mtume. Fatima akamwambia Mtume, ya Rasulallah, kilio chako kimetukatakata maini. Ya sayyida nabiyin, ewe bwana wa mitume. Ya Rasulallah, unasema kwamba ndio unatuaga unaondoka duniani, nani atakuwa pamoja na wanangu? Nani atamwangalia Hasan na Hussein? Udhalili utakao wakumba, nani atakuwa nao? Man li aliyin akhik. Ukishaondoka duniani Ali atakumbana na mengi huyu, nani atamsaidia Ali? Fatima akalia mpaka akaanguka chini mbele za baba yake. Baada ya kunyanyua kichwa, Al-Imam Al-Hasan, Al-Imam Amirul Mu'minin Ali pamoja na mkewe, Mtume akamwangalia Ali akamwambia, ya Abal Hasan, wadi'atullah wa wadi'atu rasulihi indak. Ali, kuanzia sasa na kukabidhi Fatima na kukabidhi Zahra. Fatima hii ni amana, ichunge. Fahfadhillaha wahfadhni fiha, mchunge Fatima, muangalie Fatima. Ndugu zangu, nenda kaiulize tarikh. Je, umma huu ulimchunga Fatima? Uliilinda amana iliyokabidhiwa? Wakati Fatima wako na baba yao, maradhi Mtume yakamzidi, akawa mara kwa mara Mtume anapoteza fahamu, anazimia. Ghafla kuna mtu akagonga mlango, anasema, jamani, mimi ni mgeni, je, mnawaruhusu wageni kuja kumsalimia Mtume? Fatima akamwambia mgeni, ya hadha inna rasulallahi mashghulun binafsihi ank, Mtume hawezi kukupokea, Mtume amezimia, hawezi kukuelewa. Mgeni yule akaondoka.
Akarudi mara ya pili. Mara ya pili aliporudi anasema, ana gharibun, mimi ni mgeni. Je, mnatoa ruhusa ya wageni kumsalimia Mtume? Fatima akamwambia, nenda, Mtume huwezi kumpokea hivi sasa, Mtume amezimia. Bwana yule akaondoka, akarudi mara ya tatu. Aliporudi mara ya tatu akagonga mlango, Mtume amefungua macho yake, akamwambia, bunayya Fatima, ataalamina man huwa hadha? Hivi unajua huyu aliyeodisha ni nani? Fatima akamwambia, ya Rasulallah, simtambui ni nani ewe baba. Mtume akamwambia aliyehodisha, hadha mufarriqul jamaat, huyu ni yule mtu, hichi ndiyo kile kiumbe kinachowatenganisha watu wanaopendana. Hadha hadimul ladhat, huyu ndiyo yule anayevunja starehe. Huyu ni malaika wa mauti, hajawahi kutaka idhini kwa mtu yoyote kabla yangu, wala hatotaka idhini kwa mtu yoyote baada yangu. Faadhani lahu bidukhuli ya Fatima, mpe ruhusa aingie ndani. Akampa ruhusa bwana yule akaingia, malaika wa mauti. Alipoingia akatoa salamu, assalamu alaika ya Rasulallah, amani we juu yako ewe Mtume, Mwenyezi Mungu anakupa salamu, na anakupa salamu maalumu khasa, na anakuhiarisha kama unataka kuendelea kuishi sawa, kama unataka uondoke duniani ukutane naye vyote sawa. Mtume akamwambia, naomba usichukue roho yangu mpaka kipenzi changu Jibrili aje niagane naye, ndiyo uchukue roho yangu. Malaika wa mauti anaondoka, Jibrili anashuka duniani, wanakutana kwenye anga. Jibrili anamwambia malaika wa mauti, umeshaichukua roho ya Muhammad? Anamwambia bado, ameniambia kwamba nisichukue roho yako mpaka wewe ufike. Jibril anamwambia malaika wa mauti, si unaona maandalizi ya kuipokea roho ya Mtume? Hivi uoni mbingu zimefunguliwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Mtume? Hivi huwaoni hurul ain wamejipamba kwa ajili ya roho ya Muhammad? Hivi huwaoni malaika wamejiandaa kuipokea roho ya Mtume? Jibrili akashuka kwa Mtume huku anasoma walal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kwako wewe Muhammad kuliko dunia, na Mungu atakupa utaridhia. Akaingia kwa Mtume huku anamsomea innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na watu wote watakufa. Jibrili akakaa upande wa kuume kwa Mtume, Mikail akakaa kushotoni, Amirul Mu'minina Ali akawa ndiye amekibeba kichwa cha Mtume, malaika wa mauti amesimama kwenye mbele ya miguu ya Mtume, akaanza kuitoa roho ya Mtume, roho ya Mtume mpaka ikatoka. Ali amempakata, amemshika Mtume. Mtume roho ilipotoka, alipoiaga dunia, Ali akachukua mkono wake akaupitisha kwenye uso wa Mtume akamuweka vizuri. Amirul Mu'minin akatoka kwa watu huku analia, ayuha nnas adhama Allahu lakumul ajra binabiyikum, poleni kwa msiba wa mtume wenu. Falaqad qabadahu Allahu ilayhi, Mungu ameshaikamata roho yake. Fatima aliposikia habari zile akaanza kulia, Huku anaomboleza akisema, wa abata, ewe baba wangu, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu. Ya Zahra, wa abata, ewe baba, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu. Ajaba rabban daa, Mungu amemuita baba, Mungu amemuita mtume, mtume amekwisha toka duniani. Aba man ba'daka lilqiblati wal Baba, wewe ndio ulikuwa unatangulia mbele qibla, wewe ulikuwa ndio unawaswalisha watu. Baada ya wewe kuondoka duniani baba, nani atawaswalisha watu? Baba, unaondoka duniani, binti yako unamuacha peke yako, nani atakuwa na mimi? Fatima akawa analia, Allahu akbar. Ya Rasul Allah, qubidat ruhuhu wa ra'suhu fi hijri amiril mu'minin. Mtume amekufa, kichwa chake kimebebwa ni Ali, kichwa kipo mahala salama. Na ndiyo kawaida, mara nyingi mtu akiwa katika sakaratul maut, akiwa kwenye hatua za mwisho, wanaokuwa karibu naye ni wale watu wake wa karibu, ndio wanaokuwa karibu naye. Mashia poleni, Mtume amefariki, kichwa kimekamatwa ni Ali. Fatima, Hasan na Husaini wajukuu wako nje, wanasubiria na kuangalia hali ya Mtume. Allahu akbar! Kichwa amekibeba Ali, Zahara yupo nje, Hasan na Husaini wanamsubiria babu yao. Lakin harra qalbi li Abi Abdillah. Huyu Husaini tuliokusanyika kwa ajili yake, naomba niwaulize, katika ardhi ya Karbala nani alibeba kichwa chake? Nani alibeba kichwa cha Husaini? Nani alikuwa kando kando yake Husaini wakati roho inamtoka? Man hadhara indahu wa akhadha birasi, nani aliyehudhuria kwenye msiba wa Husaini akabeba kichwa chake? Naam, bakiya khadduhu ala wisadati turab, kichwa cha Husaini kilibakia kwenye mto uliotengenezwa ni mchanga. Ya Hussein, ma ghammadat aynahu aidi ahibbatihi wala ma ghammadat aynahu aidi ahibbatihi, vipenzi vya Husaini vilishindwa kumziba macho kama Ali alivyomziba macho Mtume baada ya kufariki. Wala jinazatuhu shilat bitawqiri, wala hapokuwa na watu wa kulibeba janaiza lake. Naam, ndugu zangu, baada ya kufariki Mtume, Amirul Mu'minin Ali akafuata maelekezo, akenda akachota maji, akamkosha Mtume, akamkafini Mtume, akamswalia. Ya Rasulallah, natamani ungekuwepo siku ya Ashura ukamuandaa Abi Abdillahi al-Husain. Natamani ya Amira al-Mu'minin ungekuwepo Karbala ukamkafini al-Imam al-Husain. Bi abi wa ummi baqiya masluban ariya. Hussein alibakia kwenye ardhi, nguo zake nzuri zote zote nguo nzuri alizovaa alinyang'anywa. Na lau Husaini mwenyewe sikutafuta nguo za ovyo ovyo akazivaa ndani, juu ndio akaweka nguo nzuri, angebakia hana nguo hata moja siku tatu katika ardhi.
Bi abi wa ummi baqiya masluban ariya. Unajua sanda yake ilikuwa ni nini? Kafanun min at-turab, kafanun min ad-dima. Sanda ya Husaini ilikuwa ni ule mchanga uliomtapakaa, damu iliyomtapakaa ndiyo ilikuwa sanda ya Husaini. Sanda nyingine ilikuwa ni mishari aliyopigwa. La ilaha illa Allah. Sanda yake nyingine unajua ni ipi? Sanda yake nyingine ni tilka alhasira allati wada'ahu alaiha alimamu. Sanda yake nyingine ya Husaini ilikuwa ni lile jamvi. Alimamu Sajjad baada ya tukio la Karbala akatoroka gerezani kwenda kumzika baba yake. Alipofika alishindwa kuubeba mwili, mwili umekatwa katwa, ikabidi aombe jamvi. Akauweka mwili kwenye jamvi, ndio akashuka nao kwenye ardhi. Natamani ya Amira almu'minin uliyemkafini na kumkosha Mtume, ungekuwepo Karbala ukamkosha Husaini. Baada dhalika salla amiru lmuminina ala juthmani nabi. Baada ya hapo Ali yeye mwenyewe akatangulia mbele akamswalia Mtume. Lakini al-Husaini bi abi wa ummi, Husaini siku tatu, baqiya thalathata ayyam matruhan ala wajhi turab, siku tatu khalifa wa Mungu, khalifa wa Mtume, siku tatu yuko juu ya mchanga, hana mtu wa kumswalia. Lam yati ilaihi man yunadi alaihi as-sala as-sala. Watu wanapotaka kuswalia janaenza, anasimama mtu anasema as-sala as-sala. Janaenza la Husaini hakuna aliyeweza kusema as-sala as-sala. Ruhi fida mata madhluman ghariba, amekufa Husaini akiwa amedhulumiwa peke yake. Naam, aliyemswalia Husaini ni panga alizopigwa Husaini kwenye mwili wake. Sallat ala jismi lhusaini suyufuhum faghada lisajidati dhuba mihraba, panga ndizo zilizomswalia Husaini. Ma in baqitu min alhawani ala thara mulkan thalathan fi ruban wa wihadi lakin likay taqdi alayka salatuha zumru lmalaiki fawqa sab'i shidadi. Husaini, kama walikosekana maswahaba huko kusalia, kama alivyoswaliwa babu yako Mtume na gurupu la wanaume na gurupu la wanawake na gurupu la watoto, Hussein kama alikosekana huko kuswalia, kundi la malaika kutoka mbinguni lilikuswalia. Baada ya hapo mwili wa Mtume ukenda ukazikwa, ukapelekwa makaburini, watu wakalia, kilio kilikuwa kikubwa, watu wakatoka wanaomboleza. Ma dajjat almadinatu tilka dajja illa yawma aada alimami Zaini alabidin biammatihi wa akhawatihi. Siku mwili ulipotolewa wa Mtume, kilio kilikuwa kikubwa, kinafanana na kilio al-Imamu Zainul Abidin aliporudi kutoka Karbala, akamtuma Bishr bin Hadhlam akautangaze msiba kwa watu wa Madina. Bishri akatoka akawa anatembea kwenye njia za Madina huku anasema Ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila alhusainu faadmu'i midraru aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati. Ya ahla Yathriba la muqama lakum biha, watu wa Madina, Madina haikaliki tena. Huseni ameuawa, watu wa Madina lieni, toeni machozi. Huseni ameuawa, si mauaji ya kawaida. Mwili uko Karbala, mwili uko Karbala umetapakaa damu. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, kichwa kimetundikwa juu ya mshare kinatembezwa kutoka kila mahala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Hal ta'uduna ya kiramu alaina am qada dhul jalali alla ta'udu. Hivi iko siku kweli nyinyi mliokwenda Karbala mtarudi? Au Mungu ndo amekusha hukumu nyinyi mliokwenda Karbala hamrudi tena? Hal ta'uduna ya kiramu alaina am qada dhul jalali alla ta'udu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya msiba wa Mtume Muhammad, kwa baraka ya machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tunatawassali kwako. Inna tawajjahna wastashfa'na watawassalna bika ila Allah wa qaddamnaka baina yaday hajatina ya wajihan inda Allah ishfa' lana inda ya wajihan, ya wajihan inda Allah lana inda. Ya Rabbi, tuliohudhuria hapa kwa baraka ya Mtume, sote tuna matatizo, sote tuna hali ngumu. Mwenyezi Mungu tuondolee kwa baraka ya Mtume matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, dua zetu uzikubali, lakini Mtume dua zake zinakubaliwa. Tunatawasali kwa baraka ya Mtume Muhammad, tunatawasali kwa baraka ya Mtume wa mwisho. Kila aliyekuwa mgonjwa aliyefika katika majlisi hii, awe ana matatizo ya moyo, awe ana presha, awe ana ganzi, awe mwili wake una kila aina ya maradhi, kwa baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu mpe shifaa katika shifaa yako. Mwenyezi Mungu mpe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo na familia yake, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, kila aliyekuwa na matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya al-Imam al-Hussein, muondolee ya Rabbi matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, shilingi imepotea. Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya al-Imam al-Hussein, tupe riziki iliyokuwa nyingi na iliyokuwa ya halali ya Rabbal Alamin. Tupe riziki ya Rabbi iliyokubwa ya Rabbal Alamin. Utuondoshee kuombaomba na umaskini na ufakiri ya Rabbal Alamin.
Utufanye ni katika wale watakaotoa zaka na sadaka na khumsi na mambo mazuri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, madhambi yetu tuliyokukosea yote ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume utusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba waliotangulia mbele za haki, baba zetu, maami zetu, nyanya zetu, wadogo zetu, kaka zetu, majirani zetu, mashekhe wetu na mashuhada wote ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. In kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina tajawaz an sayyiatihim. Mungu ya Rabbi, maraji wetu wakubwa, Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani, Agha Sistani, Al-Imam Al-Khamenei na maraji wetu wengine, Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki yako, wape afya katika afya zako ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal, naomba mikono juu. Rabbana.